Wagawanya pale kwa vidude vidogo. Walai. Look,
This 50 milliliter.
No, 50 ni nyingi.
This mix alcohol. This mix alcohol. This is only oil. This mix spray. This for body is here. Small is here.
The 50 milliliters is this one.
Yes.
50. Na hiyo kizungu sijui.
This 75 milliliter, this 100 milliliter. Guarantee, madam, madam, guarantee, guarantee.
Ah, nilichukua 6 ml.
Small, huh? Small spray, 2 days guarantee. Look, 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 look for me. Look for me. I am is here 31 months. Okay? You today, this.
Is money Ruto take.
Okay. 300.
Waziri. From there, our next speaker.
تمام؟
Again, again, again. Little more.
Yes, madam, welcome. Salad cutter, vegetable slicer.
Fine.
Yes, I show.
Yeah, 1,000.
Come, I show you.
Umechukua gani?
Ready, ready.
Okay. 300.
Yes.
Sasa
Damu ya.
Unamwambia aende kapake yale madudu yake. Ya kunuka kama mare umejaa maudi nimeona wote ni wanawake shangazi, kila wanaume wanatembea ma tulia kwenye TikTok.
Thank you. Thank you, madam.
Shilingi ngapi mmenunua?
300.
Ameacha hivyo utafanyaje? Hii kachumbari ikatwe ikakatiwa.
Yes, madam, welcome. Kachumbari salad, I show you this one.
Waona
Everything. Yes, you have machine this one. This side is a cabbage. For chow mein, for pulao, pizza, burger, sandwich, fine cutting is a cabbage.
nakwambia
So multifunction, multi chopper. This one is a cabbage. This one is a plain chips potato. Like this one, potato so plain. One side is a plain, plain, other side design. You know, straight and left and right. Just straight, left and right. Carrot, cucumber, radish. You know, design this potato salad. This one is a safety holder. So no finger cut, no hand cut.
ongea lugha gani?
Put inside onion.
Hospital.
Like this onion slice.
Zunguka yani huku kote kuna nafasi.
Onion slice, carrot slice, cucumber slice. Very easy. Pasta, pasta, salad, salad. This one salad. This original machine. This side is a carrot, radish, cucumber. Cook welding the salad, kachumbari salad. This one I am selling this one 1000, and this one onion chopper, fruit chopper. Put inside onion like this. Onion, carrot, cucumber, ginger, garlic, radish. You know, see. This one very nice. All vegetable put here.
Nzuri.
Then you close the machine. This one onion. Onion, carrot. You can go tangawizi, pili pili, samosa kidogo, hapa tayari kachumbari. This one very nice machine. Kachumbari salad. We making kachumbari salad. This one 1000. All together 2000. This one I am selling also 1000. Complete set 3300. Now you buy 2500. This one is a peel, potato, carrot, cucumber, radish. You know, fast and fine peel, different design salad.
Natoka nchi gani?
We making French fry. Just put it inside, then you close the machine.
Haya.
You can chop apatiari chips, viazi chips.
Yeah.
This one chop chips. If you want to cut some time, kachumbari salad, we making kachumbari, tomato, potato, anything very nice. This one is tomato salad cutter. Small size cubes.
Sasa yuwaonyesha na mtu anunue.
Fried rice, mixed veg, any vegetable. You making kachumbari very salad cutter.
This is samosa, salad cutter is a very nice. One machine, many function. This one salad is kachumbari, like this one kachumbari salad. This one also. This one is a peeler, it's a magic peeler. This one tomato peel, apple peel, pineapple peel. Very nice peeling. This one I am selling 1000, 1000. This 2000, this one 1000, 3000, this one 300, 3300. Now you buy 2500, everything, combo package. This one made in India quality. This is original DM quality made in India. See this one. This one quality is very nice. DM is original quality made in India.
Thank you.
Yes, you are welcome. And I have a juicer.
Thank you.
One machine juicer. It's a manual juice. You know, orange, apple, pineapple, tomato, potato, strawberry, anything put inside. Then you juice come inside, taste it out.
MashaAllah.
Mashallah.
Sweet, not fresh. This is fresh juice, pulping juice. See, this is juice, very nice.
Wow.
Pulping juice. You go in market, you buy the chemical juice. Here is no chemical. This is original. This part to part is open. This machine is very nice. This machine is unbreakable. Like this one. This machine is the first fixing. You know, kitchen tiles, kitchen marble. First you take water, then you close the machine. Machine is a close. One hand use only, like this. One hand. Machine is a fix. How to close, how to fix, everything inside. You see.
How much that?
This one I am selling 3000. Now you buy everything is 2000. Offer 2000.
Huh?
Yes.
Wacha waziri aje akununue.
It's very nice. Juice come inside, taste it out.
MashaAllah.
Mashallah.
Sweet, not fresh. This is fresh juice, pulping juice. See, this is juice, very nice.
Wow.
Pulping juice. You go in market, you buy the chemical juice. Here is no chemical. This is original. This part to part is open. This machine is very nice. This machine is unbreakable. Like this one. This machine is the first fixing. You know, kitchen tiles, kitchen marble. First you take water, then you close the machine. Machine is a close. One hand use only, like this. One hand. Machine is a fix. How to close, how to fix, everything inside. You see.
How much that?
This one I am selling 3000. Now you buy everything is 2000. Offer 2000.
Huh?
Yes.
Wacha waziri aje akununue.
It's very nice.
Kati Karim picha huyu enda kutry.
Nani?
Ma. Usitie nguvu.
Oh, massage.
Eh.
Sabuni ya mchele. Hivi niko kwa process ya kupona.
Uongo.
Hata na venye napenda kumasajiwa.
Sio kama
Nilikuwa na ngojea akija nifanyie. Wala nafanya mwenyewe.
yatumia simu.
Na masaji mkono.
Ma wasikiaje?
Lakini waziri aje nimuulize.
Hakuna. Wasikii kitu?
Hii ni kitu nzuri.
Uongo. Pesa ngapi? Ah, uchungu bwana.
Ah, uchungu mfanyia kwa mgongoni. Hebu mfanyia.
Ah, uchungu gani mkamburi kujiumiza?
Ah, iko na utamu.
Itakaa dildo. Si ndio?
Eh. Acha kama nini?
Dildo. Ina the same vibration.
Mbona muuzi hizo?
Muislamu bwana.
Mbona
Tuwakwambia si nzuri. Ah, si ninakwambia mimi.
Sasa uko alafu nikazimalizia wapi?
Oh my God, massage. Kuna mtu alinunua kwa gym kwetu. Yo, mkija kukaa yualipisha.
1000 ama 15.
Sijui 1500.
Ah, very expensive.
Enda na matiming, si ndio?
Eh.
Unatetemeka aje?
Eh.
Wewe hiyo tetemeka hii.
Yaregesha kweli.
Hata pale nini hapo? Kule Nyali 001 hapo chini hapo.
Ah, imported. Important. Mi sina hiyo roho wallahi. Huyu ndo anajibu. Ah, mi siwezi bana. Wallahi. Poleni. Poleni. Poleni.
It's now 5:25 in the club.
Kila kitu ni soso soso, 100 100.
Wasikilizaji wetu kwanza wa Kenya mzima na Mombasa kwa jumla, tuko hapa Jubilee Hall kwa sasa hivi, time ikiwa ni saa 10:30 ikiendelea mbele, na hapa tuko katika bidhaa ambazo kwamba zimeletwa na nchi tofauti tofauti, wenyewe wakiwa wanaita India Middle East Expo 2025. Bidhaa ambazo kwamba zimefika katika mahala kama hapa za kutoka India, Syria, Iran, Kenya pamoja na Egypt. Ni mahali ambapo kwamba Wakenya wote au watu wote walioko Mombasa msimu wa Idi ukiwa unakurubia, wanaweza kutembea mahala kama hapa na hakika wataweza kupata bidhaa tofauti tofauti. Sisi kama Mombasa County, akiwa amesimama na mimi hapa waziri wa trade my friend Osman, na mimi kama waziri wa education tumetembelea mahala kama hapa na tumepata kuna bidhaa nyingi ambazo kwamba watu wanaweza kufaidika nazo, hasa tukiwa tunaelekea katika msimu huu wa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. India and Middle East Expo iko hapa Jubilee Hall, na tunatarajia kwamba watu wetu wa Mombasa watajitokeza kwa wingi kutembelea vibanda kama hivi, ambao kwamba utapata bidhaa tofauti tofauti ambazo zingine ni za watoto, watu wazima, pamoja na shughuli zikiwa zinaendelea hapa. Tuwatakieni Ramadhan Karim wa saum makbul.
Kwa jina naitwa Mohamed Osman, mimi ndio waziri wa Trade, Tourism and Culture Mombasa County. Hivi nawakaribisha katika fourth Indian Expo ambayo imefanyika hapa Jubilee. Hii ni mara yao ya nne kufanya hapa hivi, na kama waziri nimehudhuria mara mbili hapa hivi. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba wanabiashara wadogo wadogo pia wanapata nafasi ya kuja kuangalia bidhaa ambao waweza kuuza. Sisi kama Department ya Trade and Tourism na kama county ya Mombasa ni kuhakikisha wanabiashara kwamba kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tume create a very conducive environment wao kufanya biashara. Hii ni jambo ambalo ni expo ambao sisi pia tunajaribu kuchangia kuhakikisha kwamba Mombasa imeweza kuvutia wanabiashara kutoka nchi tofauti tofauti. Hapo mkiangalia kuna nchi karibu nne zimekuja hapa hivi kuangalia bidhaa zao. Sisi kama Mombasa Gateway to Kenya tunahakikishia kwamba wanabiashara kutoka nje kwamba Mombasa, tunahakikisha kwamba Mombasa imekuwa ni economic hub ambao tuwaweza wanabiashara wote aina wote waweza kuja kukaribishwa na kuuza bidhaa zao.
Naona pia kuna kama hii lakini ya local traders within Mombasa County, especially ile side ya Portuguese.
Na ndo nakwambia katika kuhakikisha kwamba tumeshirikiana na wanabiashara wa kutoka nje wanaweza kuja hapa Kenya, hapa Mombasa kuuza bidhaa zao. Vile vile SMEs wale wadogo wadogo ambao wanakulia wa Kenya pia kama county tumewapatia fursa pia. Kuna siku ambao tumetenga katika mwezi ambao pia waweza kuweka bidhaa zao na wakaweza kuuza. Hii ni kuhakikisha kwamba wale SMEs pia wadogo tunawakuza. Vile vile international exporters, international nini, wanabiashara ambao wako hapa pia tunawapatia fursa katika Mombasa kuja kuuza bidhaa zao. Kwa hivyo nawakaribisha sana Wakenya wote, watu wa Mombasa, njooni Mombasa na mfanye biashara.
Nini message yako kwa Waislamu especially tunapokaribia Eid?
Mimi message kwa Waislamu na kwa hii nini 10 ya mwisho, tunaambia tuombeane, tuombe Mwenyezi Mungu apate kutupatia afya njema na kubali saumu zetu. Na vile vile pia nawaambia ni wakati pia mzuri mwafaka wao kuja kuangalia bidhaa hapa Jubilee waweze kununua. Naam.
Waziri, ile soko ya Mikindani, when are you open?
It's another day.
Sawa.
Yeah.
And that is off camera.
That's off the Naam, hapa niko na mkurugenzi ambao anahusika na hii expo na ni mara yake ya ngapi? Mara yake ya pili kufanya hii expo hapa. Hebu nimkaribishe pia atoe maoni moja tatu.
Waziri, kabla ukaribishe, why are expos important?
Yeah. Hizi expo ni muhimu sana na tumesema sisi pia tunaangalia wale wanabiashara wadogo wadogo, tunawafanyia pia kila mwezi kuna sehemu ambayo tunawawekea wapate kuuza, na hizi expo ni kufanya wale biashara wadogo wadogo wapate nafasi kuja hizi vitu ambao wangenunua nje zimewafikia hapa hapa hivi Mombasa. Kwa hivyo ni nafasi yao mwafaka kuja hapa kuangalia hizi bidhaa. Kwa hivyo nawakaribisha wanabiashara wadogo wadogo na wakazi wote wa Mombasa, njooni muangalie vitu tofauti tofauti ambao ilibidi nyinyi msafiri nje kuzipata, lakini leo mumeletewa hapa hapa Mombasa.
Na ile Ramadan at night, mbona kumebadilika kule kwetu? Maana kuna vitu vinauzwa, wazee wameventure katika biashara sana.
Oh, biashara za chakula ma?
Biashara za Ramadhan.
Dinam from India and Middle East Expo. We are doing Expo last 6 years. Every year we do in Ramadan in Mombasa, and our ministers, they come to visit us, and it's good for Kenyan and Indian relationship also. So we do a lot of, you see a lot of people who is working here is Kenyans, Africans. They get work, they get job every year for this exhibition. Even we are doing in Nairobi, Nakuru, Eldoret, Mombasa. So everywhere they come to follow us, they do business with together with us. And we have, you see, we have Syrian products, we bring from products from Iran, we bring products from Egypt, we bring products from Pakistan, we bring products from India. So several countries participate with us. So we have a lot of exhibitors, different kind of products, people enjoying, and we are doing business with Mombasa, with Nairobi, Kenya. Alhamdulillah, we are happy.
Maybe are you looking forward to incorporate other countries?
We would like to do, inshallah. If they will come to participate us, we will be together, inshallah. But now Jordan and some Lebanon people also come next year with us to participate. Yeah.
Last year, this place was full always. This year,
This year Ramadan, no, in the afternoon time before Fatur, people are less. But when evening time after Fatur is completely full, alhamdulillah.
No, I'm talking about the shops from the other end. Why is it less?
No, is even extend. Last year was a bit small, but this year was big. We extend the place. Yeah, we extend the place. We have, but they still have some peoples don't come yet, have furnitures. So I think in this week they will be here. Yeah. Response is good. Response is really good. Response is in weekends is very good. In weekdays bit slow, but alhamdulillah is okay because we are closing at 11, 10:30 like that. So it's still people here until 10:30 to 11.